Kukosa hekima ni kukosa maisha yako, ni kukosa nguvu zako.
Lack of wisdom is lack of your own life, Lack of your power.
Bible inasema mwenye hekima ana nguvu,
Bible says, my a wise one is powerful.
Hakuna atakaye kushindana na wewe.
No one can overcome them. Do not be deceived.
Usidanganyike mna mtu, iwe rushwa, iwe ni ujanja, iwe ni hila, iwe ni watu wako kinyume na wewe, ukiwa na hekima hakuna atakayekuweza.
Whether it is bribe, whether it is craftiness, whether it is whether people against you, when you have wisdom, no one will overcome you.
Mbinu zao zote haziwezi kushindana na hekima.
All their plans cannot overturn the wisdom.
Kinachomaliza watu wa Mungu wengi
What finish people of God is lack of wisdom.
ni kukosa hekima. Wisdom. Kuna wisdom na kuna knowledge.
There's wisdom, There's knowledge.
Knowledge. Knowledge. Wisdom na kuna maarifa.
There's wisdom, There's knowledge.
Knowledge. Sema amen. Hekima, kiti chake cha kukalia kinaitwa knowledge,
Wisdom, the chair to abide, it is called knowledge.
maarifa. Ndio maana anasema nimefanya uelevu kuwa makao yangu.
That is why he says, I have made to be my dwellings.
Sema amen.
Amen.
Hekima anakaa kwenye uelevu,
Wisdom dwells in knowledge,
anayatafuta maarifa.
Search for knowledge.
Yeye ndiye anajua maarifa yanakaa wapi, maarifa yanakujaje.
Him is the one that knows where wisdom stays, While knowledge comes.
Sasa wewe unachotakiwa kupambana ni hekima unaipata wapi?
Now what you're supposed to fight for is where are you going to find wisdom?
Amen.
Sema amen. Ni hekima inatoka wapi?
Where does wisdom come from?
Kwanza kabla hujapambana inakaa wapi, inatoka wapi, unatakiwa kujua thamani ya hekima.
Before you, where is it coming from? You need to know the value of wisdom.
Huwezi kutafuta madini usipojua thamani yake, na huwezi kukosa usingizi usipojua thamani.
You cannot search for minerals if you have not known the value. You cannot lack sleep.